Uongozi wa Wasafi Media umethibitisha kifo cha aliyekuwa mtumishi wao Hadija Shaib maarufu kama Dida, ambaye ni mwanadada aliyesikika kupitia Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Uongozi wa Wasafi Media kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kwa masikitiko makubwa wamechapisha picha ya aliyekuwa mtumishi wao Hadija Shaib maarufu kama Dida aliyezaliwa mwaka 1982 na amefariki mwaka 2024. Baada ya kuchapisha picha yake wameandika na caption ujumbe usomwao namna hii: Uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaib maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini na kuwa kioo cha wanawake wa Tanzania wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri alofanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunaomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Kwa heri Malkia wa Kipaza, tutaonana baadaye. Hivyo ndivyo walivyoandika Wasafi kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Lakini vile vile Crown Media wameungana na Wasafi katika wakati huu mgumu kwao, na wao pia wameposti picha ya Dida na kuandika Dida Shaib apoteza maisha. Kisha caption ya Crown Media wao waliandika hivi: mtangazaji nguli wa vipindi vya mchana hapa nchini Dida Shaib amepoteza maisha usiku wa leo Oktoba tarehe 4 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Dida amewahi kuhudumu katika redio mbalimbali kama vile Times FM ambapo alijizolea umaarufu wa aina yake kupitia kipindi cha Mitikisiko ya Pwani mpaka anakutwa na umauti. Dida alikuwa akifanya kazi Wasafi FM. Crown Media inatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mpaka sasa bado sababu haijatajwa ya chanzo cha kifo cha mwanadada Dida, na bado ni kama watu hawaamini kwa kuwa imekuwa ghafla sana, lakini hizo ndo taarifa ambazo zipo na tayari uongozi wa Wasafi ambako ndipo alipokuwa akifanyia kazi wamethibitisha kwamba aliyekuwa mfanyakazi wao Dida amepoteza maisha. Nasi kwa pamoja tunao wajibu wa kumwombea Dida ili roho yake iweze kulala mahala pema peponi huko aliko. Amen.